Joto ni hali ya umotomoto wa mtu, kitu au sehemu fulani. Joto linapozidi huweza kusababisha madhara mbalimbali ikiwemo kuungua kwa kitu. Katika maisha ya kila siku ya binadamu, joto lina nafasi yake kama ambavyo baridi pia lina nafasi yake. Lakini vyote hivi viwili vikizidi huweza kuleta madhara. Zipo sababu mbalimbali zinazoweza kusababisha joto. Mfano, ukaribu wa bahari ya Hindi, kunapotokea msuguano baina ya vitu viwili huweza kuleta joto. Lakini pia jua linapokuwa utosini, hali ya joto huongezeka katika eneo husika. Hayo ni machache kati ya mengi ambayo huweza kusababisha joto. Joto ina umuhimu mkubwa kwa binadamu, na kawaida joto la binadamu huwa ni nyuzi 36.6 hadi 37. Hivyo joto linapozidi au linapopungua huweza kumsababishia binadamu kufariki endapo atakosa matibabu. Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA inatoa taarifa juu ya hali ya ongezeko la joto katika baadhi ya maeneo hapa nchini. Kwa kawaida kipindi cha miezi ya Oktoba hadi Machi kila mwaka, jua la utosi linakuwa katika maeneo ya kizio cha kusini mwa dunia. Tanzania ikiwa ni moja ya nchi zilizopo katika kizio cha kusini na huwa na hali ya joto kali katika maeneo mengi ikilinganishwa na miezi mingine. Joyce Makwata kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania ndiye anayetoa taarifa hiyo, akieleza kuwa hapa nchini vipindi vya jua la utosi vinafikia kilele kati ya mwishoni mwa mwezi Novemba, wakati jua la utosi likiwa linaelekea kusini kwa maana ya tropiki ya Capricorn, na hali hiyo hujirudia tena mwezi Februari wakati jua la utosi likiwa linaelekea kaskazini kwa maana ya tropiki ya Cancer, na jua hilo la utosi huambatana na joto kali.
Na kwa kawaida jua la utosi huambatana na hali ya joto au ongezeko la joto, na hii ni kutokana na uso wa dunia kuwa karibu zaidi na joto katika maeneo tajwa ukilinganisha na maeneo mengine ya nchi. Hata hivyo, katika kipindi cha mwezi Oktoba mwaka huu 2022 tumeweza kuona ongezeko la joto katika maeneo mbalimbali hapa nchini, ambapo mkoa wa Mpanda uliweza kuripoti nyuzi joto 36.9 siku ya tarehe 26 ya mwezi Oktoba, ikiwa ni ongezeko la nyuzi joto 4 ukilinganisha na wastani wa muda mrefu wa mwezi Oktoba katika maeneo mbalimbali. Hata hivyo, maeneo mengine yaliweza kuripoti viwango vya juu vya joto ikionyesha ongezeko la joto katika maeneo hayo, na maeneo hayo ni pamoja na mkoa wa Tabora ambao uliweza kuripoti nyuzi joto 35.7 ikiwa ni ongezeko la nyuzi joto 3, lakini pia maeneo ya Moshi yaliweza kupima nyuzi joto 34.1 ikiwa ni ongezeko la nyuzi joto 3.2. Maeneo mengine yaliweza kupata hii ongezeko la joto au kupima kiwango cha juu cha joto ni pamoja na mkoa wa Dar es Salaam ambao kiliweza kupima nyuzi joto 32.8 ikiwa ni ongezeko la nyuzi joto 1.4. Lakini pia tumeona katika hii wiki mbili za mwanzo za mwezi Novemba kwa mwaka huu 2022 hali ya ongezeko ya joto iliweza kuendelea katika maeneo mbalimbali. Kituo cha Mpanda mnamo tarehe 2 ya mwezi Novemba kiliweza kupima nyuzi joto 35.4 ikiwa ni ongezeko la nyuzi joto 0.7 ukilinganisha na wastani wa muda mrefu katika mwezi wa Novemba. Lakini pia mkoa wa Tabora uliweza kupima nyuzi joto 34.8 ikiwa ni ongezeko la nyuzi joto 3.7. Kilimanjaro nyuzi joto 34.3 ikiwa ni ongezeko la nyuzi joto 2.4. Lakini pia mkoa wa Dar es Salaam kipindi cha mwezi Novemba kilipima nyuzi joto 33.7 ikiwa ni ongezeko la nyuzi joto 2.1. Hata hivyo, vipindi vya ongezeko la joto vinatarajiwa kuendelea kujitokeza katika kipindi kilichosalia cha mwezi Novemba, na hali hii pia inatokana na upungufu wa mvua ambao unatarajiwa kuendelea kujitokeza katika baadhi ya maeneo hapa nchini.
Matarajio yakoje katika siku zijazo?
Lakini tunapoelekea Disemba tunatarajia kuwe na upungufu kidogo wa hali ya joto, ambapo maeneo haya yanatarajiwa kiwango cha joto kushuka kutokana na mtawanyiko wa mvua ambao unatarajiwa kuongezeka katika kipindi cha mwezi Disemba mwaka huu 2022.
Lakini wananchi wanaelewa nini kuhusu hali hii?
Joto limekuwa kubwa kuliko kipindi cha nyuma. Tumezoea kipindi kama hiki mvua zinanyesha, hali ya hewa inakuwa nzuri kidogo. Maana kama hapa hivi watu ambao hawana feni, joto kali, mambo yanakuwa sio mazuri zaidi.
Kwa jina naitwa Adia Ramadhani, naishi Mbagala Charambe, ni mwanafunzi wa chuo cha walimu, chuo cha elimu ya biashara CBE. Kutokana na hali ya sasa hivi joto limeongezeka kwa sababu Sisi wenyewe tunaharibu mazingira, tunakata sana miti na hiyo imesababisha joto kuongezeka, na pia mabadiliko ya hali ya hewa yanabadilika badilika, kwa hiyo joto limezidi kuongezeka.
Yetu ya kuwa tunahasi sana, tunamwasi sana Mungu, tunamkosea sana Mungu, kwa mimi ninavyoona ndio imepelekea mabadiliko haya.
Daily News Digital inazungumza na mtaalamu wa afya kwa njia ya simu. Yapi madhara yatokanayo na joto? Lakini pia hatua zipi za kuchukua ili kujilinda?
Joto likiwa kali zaidi ya nyuzi zile ambazo mwili wa binadamu unaweza kuhimili, ambazo ni zaidi ya 40, matokeo yake unaweza ikasababisha kwanza upungufu wa maji, mkali kutokana na mtu atasweti sana, yaani jasho jingi litatoka, ambapo kama maji hayo hayatarudishiwa kwa wakati au kwa kiwango ambacho kimepotea, itampelekea mtu huyo kupungukiwa maji mwilini. Na maji ni sehemu ya damu, mzunguko wa damu. Kwa hiyo kama maji yatapungua, maanake hivi hata mzunguko wake wa damu hautakuwa vizuri. Na kwa maana hiyo mtu anaweza kupata madhara kama matatizo ya kuumwa kichwa, ambayo yanaashiria kwamba hapa kuna upungufu wa nini, wa damu unaozunguka vizuri katika mwili. Na mtu akisweti sana anaweza kusababisha mpaka maji yakipungua, anaweza kusababisha ushushaji wa presha, presha ikashuka, nguka ambayo inahitaji maji kuwa nzito, maanake hiyo damu inaweza ikaganda kiurahisi na mtu anaweza kapata ikapelekea hata matatizo ya stroke au matatizo ya kwenye mishipa ya damu. Okay, tatizo lingine ambalo mtu anaweza akalipata ni kupata magonjwa ya ngozi, kwa sababu joto likiwa kali, maanake mishipa au ngozi huwa inaongeza vitundu vyake vinakuwa wazi kwa urahisi, ile ngozi inaweza karuhusu upitishaji wa bakteria. Pia ongezekaji wa joto unaweza kusababisha ongezeko la magonjwa kama ya mzio ambao wanasema ni allergy, magonjwa kama ya allergy. Kama mwisho kuona watu wakati wa joto wanapata vipele vidogo vidogo kutokana na hitilafu ya mgandamizo mkubwa wa hewa. Ufanyaji kazi wa figo. Kuna viungo kama figo vinategemea kuwe na presha ya kutosha katika mwili. Sasa presha hii inategemeana na kiwango cha maji ambacho kinapatikana kwenye damu. Kwa hiyo unaweza kukuta viungo kama figo vikaathirika kutokana na upungufu wa maji mwilini. Na kama tulivyosikia kwamba kuna jua itakuwa kwenye equator ambapo kiasi cha joto kitakuwa juu. Cha muhimu kwanza ni kurudisha maji ambayo yanapotea mwilini, kwanza kwa kunywa maji yale ambayo mtu anatakiwa kulingana na umri wake, ambao tunasema mtu mzima anatakiwa anywe at least lita 2.5 au glasi 8 kwa siku, lakini ipatikane na ziada. Kwa hiyo swala lingine, kuvaa nguo ambazo at least hazihifadhi joto sana. Tunaelewa nguo ambazo zinahifadhi joto ambazo zina mvuto mkubwa wa tutasema wa jua, kama nguo nyeusi huwa zinahifadhi sana joto. Kwa hiyo at least mtu anaweza kuvaa nguo nyepesi, nguo za wazi ambazo at least itamfanya mzunguko wake au kiwango chake cha upotevu wa maji kitakuwa kwa hali ya chini. Pia kukaa sehemu zenye uhifadhi, yani kama kivuli, sehemu ambapo kuna miti. Unajua miti ni chanzo kizuri sana cha upepo wenye ubaridi, upepo wenye ubaridi. Pia kuepusha misongamano ambayo haina sababu, sababu misongamano inapokuwa mikubwa na wakati huo joto ni kali, inaweza kapelekea hata watu kupata hata shida hata mfumo wa hewa.
Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA inaendelea kutoa ushauri kwa wananchi kufuatia taarifa za hali ya hewa zinazotolewa na mamlaka hiyo pamoja na kutafuta ushauri wa kisekta katika sekta mbalimbali hapa nchini ili kuweza kuchukua hatua stahiki. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Zaituni Mkwama.